Anapenda ufanikiwe. Narudia tena kusema Mungu anapenda ufanikiwe. Mungu anashangaa sana kuona watumwa wanatembea kwa farasi, watu wasiomjua Mungu, watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu, watu wabaya ndio wanaotembea kwa farasi, lakini mabwana ambao ni sisi kanisa tunatembea kwa miguu. Mungu anashangaa. Kwa muda mfupi sana tujifunze funguo ili CPCT ifanikiwe kwa jina la Yesu. Tunatamani nafika mahala tunapokutana wana CPCT, mapikipiki yajae na magari yajae, sio dhambi. Kwa nini tufanikiwe? Sasa hivi unajua maisha yamepanda wanangu, sasa hivi maisha yako juu. Siku moja nilikuwa nasafiri, nikajua kuwa mchungaji unasamehewa, nikaingia kwenye choo cha stendi moja, nikafika nikakambia kabinti, mimi ni mchungaji. Kakafanya tu hivi, yaani akaangalia kwamba mimi ni pastor, kanataka hela. Mtoto ili asome vizuri anahitaji hela, na afya sasa inahitaji hela. Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima tujifunze kufanikiwa, maana kufanikiwa ni haki yetu. Wanaonielewa waseme amen. Hapa nimeandika mambo kama matano ya kumwona mtu aliyefanikiwa. Nitasema kifupi, halafu niingie kwenye ufunguo hata mmoja tu. Mtu aliyefanikiwa tukitaka kumwangalia sisi kwa jicho la kiroho, namba moja, lazima awe na uhusiano mzuri na Mungu. Mimi naomba unielewe, wapagani wana mahusiano makubwa na ulimwengu wao wa giza. Wakiambiwa kutembea kifudifudi wanatembea vile vile, wakiambiwa kuruka kichula wanaruka kichula. Maana yake wana mahusiano makubwa mno na waganga na mashetani. Lakini tukija kwa watu wa Mungu, uhusiano wao wengi uko chini. Lakini unakuta anaomba Mungu amfanikishe, wakati mwenye kufanikisha hanaye mahusiano mazuri. Jambo la kwanza, tengeneza uhusiano na Mungu kwanza mzuri. Kwa mimi mchungaji, nikitaka kumuona mtu aliyefanikiwa, siangalii mali alizo nazo, siangalii huduma aliyo nayo, naangalia kwanza yeye binafsi, mahusiano yake na Mungu. Yesu akazungumza, mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matunda yao. Tutaona uhusiano wake huyu mtu na Mungu. Wanaonielewa waseme tena amen. Jambo la pili, mtu aliyefanikiwa tunamwona ni mtu mwenye afya njema, mwenye afya bora. Wanangu, ningekuwa naumwa hapa hivi, koo hili limegoma, au ningekuwa kiuno kimepigwa naumwa, afu nakuja kuhubiri hapa nimeinama, hata wewe unasema hivi, anayetuhubiri amechoka hivi kweli, tutamuelewa? Naambia jamani, msiniangalie mimi. Namba mbili, afya. Unaweza ukawa na bilioni 200, ikipigwa afya huwezi ukaziona zile bilioni 200. Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa unamwomba Mungu, ombea afya yako, ombea afya ya watoto wako. Usianzie tu kuombea hela. Kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu, alikuwa Dodoma. Akaniambia mtoto wake alikuwa na shida ya figo, figo tu moja, akaambiwa milioni 100, figo moja milioni 100. Ila kama una ndugu yako anaweza kukupa figo, ile operation madaktari wanafanyia milioni 50. Mimi nikawaza ndani, kumbe ninapoamka salama hivi, kumbe mbingu inafanya mambo makubwa, ni mafanikio. Yaani unapoamka tu vizuri, unajicheki, familia unaicheki iko salama, mme wako yuko salama, mke wako yuko salama, kumbe ni mafanikio.
Kuna magonjwa mengi.
Amina.
Watu wengi ni wagonjwa. Kwa kanisa la Mungu lazima tujikite kumwomba Mungu ili afya zetu ziwe salama, tumhubiri Yesu mahala pote. Sema amen.
Amen.
Jambo la tatu. Jambo la tatu. Tunapomwangalia mtu aliyefanikiwa, tunaona amefanikiwa kiakili.
Amen.
Kuna watu wengine hawana akili. Yaani wewe fanya utafiti.
Amen.
Kunena kwa lugha haitoshi na akili iwepo. Wanasema kila siku kama akili zinapaka 10, wengi wana akili 6, wengine ziko 8, wengine ziko 3. Kama ni saa 10, mwingine saa 10 kasoro 29, huyo ndio balaa zaidi. Ameokoka. Hebu mshike mwenzako mwambie zimo zote. Yaani kuna mambo mengine hayahitaji kumsumbua Mungu. Akili tu ikipona unatembea mbele katika jina la Yesu. Bwana iponye akili yako katika jina la Yesu. Aiponye biashara, aiponye akili ya biashara katika jina la Yesu. Jambo la nne, kufanikiwa kimahusiano. Naposema mahusiano nielewe. Kuna watu wanaokoka wanakuwa kama wewe. Yaani wanaona watu ambao hawajaokoka ni kama mashetani. Ngoja nikwambie, hela haziko mbinguni, hela ziko kwa watu. Madaktari hawako mbinguni, kuna madaktari duniani, wengine ni wapagani. Unapowatenga kiwango hicho, mimi sisemi uchangamane nao kiroho, lakini lazima uwe na mahusiano mazuri na watu. Yesu alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Samueli alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Acha wanaokupinga wachache, kupingwa ni kawaida. Unapopingwa wala usilaumu, uelewe una kitu. Uwezo ukapiga honi hewa. Unapoona mtu anakupigia honi amekuona. Kwa hiyo unapopingwa haina shida. Lakini nachotaka kusema, mahusiano mazuri na watu. Ninyi mnamsumbua Mungu hata kubariki, unakuta ulishagombana na watu wote. Hata kama ikitokea wanasema lugha leo B, mtu anakataa tu kwa nguvu kuja kwako, maana mna mgogoro. Wangapi wameleta toleo kidogo? Na kwa mwisho sasa, kufanikiwa sasa kiuchumi. Hebu sema kiuchumi. Mshike mwenzako mwambie mfukoni uko sawa? Kuna msemo sasa hivi wanasema akili wapi? Yesu wapi? Na fedha wapi? Sasa muulize mwenzako, vipi uko sawa? Kiuchumi uko sawa? Au unadaiwa na black si mwekundu si nani? Nataka niseme tu ufunguo mmoja, lakini kabla sijaingia kwenye ufunguo mmoja, niliongea na vijana wangu wa kanisani. Pale kanisani wakaniambia wasomi, wakasema kuna aina nne ya maisha hapa duniani. Hebu sema aina nne ya maisha. Namba moja ni maisha ya kupambana, yaani kila kitu ni kupambana. Wanaita ni kusurvive. Yaani wewe hata vocha watajua mpaka nyumba ya jirani. Hiyo ndio maisha ya kwanza hayo. Yaani mpaka unene kwa lugha, hata kula tu wali na pilao ni kupambana. Ikija safari ya kwenda Mwanza mpaka nyumba ya pili watajua nasafiri huyu, maana hamna hela, ni kusurvive. Hayo maisha ni mabaya sana. Unanielewa vizuri? Hebu sema kwa jina la Yesu. Hayo maisha nayakataa katika jina la Yesu. Ukitangaza mchango, hawa ndio wanatusumbua. Ameanza. Una hela tu. Mimi naomba Mungu aibariki mikono yako katika jina la Yesu. Endelea kwa kinanda hapo, yaani wanaimba vizuri sana. Namba mbili, kuna maisha yanaitwa ni comfortable. Hebu sema comfortable.
Sauti iko chini. Yaani una uwezo wa kujenga nyumba. Unajua kuna tofauti ya nyumba na kibanda. Wengi wanakaa kwenye vibanda, sio kwenye nyumba. Nimeeleweka vizuri hapo? Muulize mwenzako, unakaa kwenye nyumba au kwenye kibanda? Anasemaje? Maana kuna nyumba inauliza niue nisiue, ukija upepo yaani imeinama kabisa kabisa. Hicho ni kibanda. Lakini sio shida. CPCT tumeamua haiwezekani Wafilisti wamiliki. Tunateka ule uchumi tunauleta kwenye kanisa. Asante. Sema amen. Maisha haya walikuwa nayo akina Ibrahimu ya utulivu, yaani unakuwa na utulivu. Ndugu yangu, ukipigwa na maisha hii, mimi nishaikula ugali ule wa mtama ule unanuka huko, ukiusikia kwa mbali unasikia harufu inakuita. Na mboga zile za sasa ambazo hazina hata karanga. Wewe kuna maisha hata kama unanena kwa lugha, wakati mwingine usioneni kwa lugha, ni shida tu. Nisikie watu wanasema amen. Namba tatu yanaitwa luxury. Luxury maana yake unakuwa na nyumba zaidi ya moja, unakuwa na magari. Hiyo sio dhambi kabisa. Hata watumishi wa Mungu akina Ayubu walikuwa na maisha hayo. Sina muda wa kusoma haya maandiko kwa sababu ya wakati. Ya mwisho ni maisha ya utajiri uliopindukia. Sisi hatuhitaji haya. Maana yake wewe uliokoka hamna haja ya maisha ya juu yale ya mwanzo ya kusurvive na ya utajiri uliopindukia, lakini haya katikati unaruhusiwa kwa jina la Yesu. Sasa niende kwenye funguo sasa. Naomba msomaji anayekimbia kwa kasi, msomaji anayekimbia kwa kasi, nisomee Yohana 3:1, 2,
Yohana 3.
sura ya kwanza mstari wa pili, mstari 1.
Inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Rudia kijana wangu, wasikie hawa, walokole hawa.
Mpenzi,
Mpenzi, mtu uliyeokoka maana yake anazungumza.
oh yes, naomba ufanikiwe katika
Naomba ufanikiwe. Tunamwabudu Mungu asiyekuwa na wivu. Mungu anapenda tufanikiwe, anapenda kuona tufanikiwe. Mungu anapenda tufanikiwe. Nasema Mungu anapenda ufanikiwe. Hata kama mashetani wanakataa, Mungu anataka ufanikiwe. Hata kama wachawi wa mtaani kwenu wanakataa, Mungu anataka ufanikiwe. Hata kama mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu inaweka mgomo, lakini mbingu inataka ufanikiwe. Natamka na mimi mjumbe, nasema ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye mahusiano ufanikiwe, kwenye uchumi ufanikiwe, kwenye biashara yako ufanikiwe, kwenye nafasi yako kazini ufanikiwe. Nasema tena kwa ujasiri, nikiwa madhabahuni hapa, wewe uliyeko hapa ufanikiwe. Yaani mpaka unaimba wewe mwenyewe, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona. Hebu sema ayayaya. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Ukweli Mungu hapendi hata yeye magonjwa, magonjwa hapendi. Ni mkakati wa giza. Shika mwenzako mwambie, wewe sio wa kulazwa ovyo ovyo wewe. Tembea msomaji wangu, Na kuwa na afya yako. Mwambie mwenzako pokea afya yako. Unajua shetani anachuja sana. Unaweza akakuzuia hata kunywa soda. Yaani ni shetani mjinga. Unazuiwa kunywa soda. Unywe chai ambayo haina sukari. Mimi sipendi. Ukitaka kula mboga ule misosolwa, ule Chinese wewe. Hamna, nakula nyama, nakula pilipili, nakula kila kitu. Ninakuombea ufanikiwe katika jina la Yesu. Nisomee tena Mathayo 16, alafu nitaje ufunguo mmoja tu.
Mathayo 16
Mstari wa 19.
Biblia inasema hivi.
Biblia inasema
Mathayo sura ya 16 mstari, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
kwa kasi ya Yona. Rudia polepole, na mimi nitakupa wewe funguo.
za ufalme.
Hebu sema za. Kuna tofauti ya za na ya. Nitakupa ufunguo wa. Amesema za. Maana yake ziko funguo nyingi mbele za Bwana. Anapotamka nitakupa funguo za, maana yake ziko funguo. Ukikoma huu unaleta mwingine, ukikoma huu unaleta mwingine. Lazima tufungue kwenye ulimwengu wa roho, lazima tufungue, lazima tufungue, tufungue baraka, tufungue uchumi, tufungue, tufungue, tufungue. Hebu chukua ufunguo hapo. Hebu chukua ufunguo wako. Fungua chui. Ngoja niongee na wewe vizuri kidogo nielewe hapa. Ufunguo wa generator ukienda kufungulia kwenye pikipiki, unaweza ukasema kumbe kati ya kazi ngumu duniani. Ufunguo wa gari ukienda kufungulia kwenye mlango wako, hata kama ni nyumba yako, utatangaza jamani, duniani kuna kazi ngumu. Kwa nini umekosea ufunguo? Watu wengi wanachanganya. Namba moja, ufunguo namba moja, andika uaminifu. Ufunguo wa kwanza kwenye ufalme wa mbinguni, andika uaminifu. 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 Wasomi wanasemaje uaminifu kwa Kiingereza?
Faithful.
First nini?
Faithful.
Kwa Kiswahili nini tafasiri yake? Uaminifu. Faithful. Wengine tumebebwa na neema tu, hata ungetupima kielimu ungecheka. Darasa la saba afu umefeli. Hebu sema amen. Angekuwa Mungu anaangalia viwango vya elimu, wengine Philipo tungetupwa nje. Bwana, hata darasa la saba nilifanyaje? Ila mimi nikafanikiwa tu kujua funguo. Mimi nakwambia hivi, elewa funguo. Uaminifu. Niongee kidogo, kuna bwana mmoja anaitwa Musa kwenye Biblia. Musa alifanya kitu cha ajabu sana Mungu kwa Musa. Mungu kimsingi alisema hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu akaishi. Mungu alisema hivyo. Nadhani mnasoma wote. Hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu akafanyaje? Akaishi. Lakini Musa, hebu nisomee hapo kidogo. Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kimbia kwa kasi ya Yona.
Biblia inasema hivi.
Hey.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Sikilizeni, huyo ni Mungu anasema maneno yangu.
Basi anasema akiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii katikati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake
nitaongea naye mpaka alale kwa ndoto, katika maono nitasema naye kwa ndoto tu.
katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu.
kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu.
Makofi, makofi, ko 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 ko. Yeye ni mwaminifu.
Wazi wazi, wala sio kwa mafumbo.
wala si kwa mafumbo, Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Na umbo la Bwana yeye ata Mungu yule yule aliyeweka mpaka akasema hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu akaishi, lakini jamaa mmoja akajipinda akawa mwaminifu katika mambo yote. Mungu akasema hapana, ninaondoa zuio, pamoja na kwamba nilisema hakuna atakayeniona, sivyo kwa mtumishi wangu. Kwa nini? Ni mwaminifu. Sasa tukiongea ukweli hapa, uaminifu hapa, tuongee ukweli, sio kunena kwa lugha peke yako. Hebu muulize mwenzako, hivi umeshalipa madeni yote wewe? Mgeukie muulize, haudai dukani? Mimi niwe mkweli, nimekopesha watu wengi mpaka nimesema kanisani kwamba msikopeshane, maana ni moja ya makwazo. Maana walokole akikukopa anaanza kwenda mlimani kukuvunja ili usimdai tena. Si utavunjwa mwishowe, tunaona maombi ya walokole haya. Mlikopeshana vizuri, wakati wa kulipa anakuona huyu amependa hela. Siku za mwisho unasema Biblia watu watapenda hela, lipa deni. Nina watu waseme tena amen. Nataka niseme hivi, Mungu anapenda waaminifu. Na Mungu anatafuta kati ya bidhaa adimu sasa hivi duniani ni uaminifu. Kuna mhubiri mmoja alihubiri akasema Wakristo wengi sio waaminifu, akamfungia, lakini kuna ukweli fulani. Wewe ngoja nikwambie hapa, mimi nakushauri kabisa, tulivyo hivi ni Wapentekoste wote. Kama una milioni kwenye mkoba, ukiwa unanena kwa lugha kama umezama, nena na mkoba wako, mama weka hivi, unakuwa unanena umeshika vizuri na mkoba wako. Usije ukatulaumu. Walokole wengi sasa, nitumie lugha ambayo sio nzuri, ni matapeli. Mpungie mkono hivi useme niko kiroho au nimehama? Serikali inatafuta watu waaminifu. Makampuni binafsi yanatafuta watu waaminifu. Hata biashara za kisasa. Niliagiza mzigo China, sio kwenda, kwa uaminifu tu. Biashara ya sasa inahitaji uaminifu. Wezi na matapeli wanakosa nafasi kwenye soko sasa hivi la kibiashara. Utatembea kwa mwendo mdogo utapotea. Waka mimi nacheka, hata mwizi anapenda uaminifu. Yaani anaweza akaiba, akaleta, akaweka. Lakini akiibiwa anaweza akapiga akaua yeye. Wakati sina uliiba. Maana hata mwizi anapenda nini? Uaminifu. Mzinzi kabisa, mwanaume amezini kule, anapenda mke wake awe mwaminifu. Sijui naeleweka vizuri hapo? Sema amen. Sijasikia, sema tena amen. Nimalizia andiko moja, maandiko mawili tu. Luka 16 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Luka 16 mstari wa
Alafu mwingine fungua Ufunuo 17:14, namalizia hapo tunaomba. Luka 16:10, 12.
Luka 16:10-12.
Ndio.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
Aliye mwaminifu katika mambo madogo,
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia,
hata akija mambo makubwa atakuwa mwaminifu.
na aliye dhalimu katika lililo dogo
Aliye mwizi kwenye mambo madogo, asitudanganye, yakija makubwa ndio atakuwa mwizi mkubwa.
huwa dhalimu katika lililo kubwa.
Kwenye Mwanzo anaitwa ni nyoka, kwenye Ufunuo linaitwa joka. Maana yake tabia huwa inakuwa.
Amen. Anaendelea kusema kwamba kama ninyi hamkuwa waaminifu
Ndio. Kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, nani atakaye?
katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa?
Huyu anaongea ni Mungu, sio Daniel Philipo. Nani atawabariki Maana yake Mungu anataka nini? Mshike mwenzako mwambie, pambana na tabia ya uaminifu. Mwambie tena, mwambie uwe mwaminifu. Nisomee sasa hiyo Ufunuo nimalizie, Ufunuo 17:14.
Ufunuo 17:14 Biblia inasema hawa watafanya vita na mwanakondoo,
Ndiyo. Hawa watafanya vita na mwanakondoo
na mwanakondoo atawashinda,
na Yesu atawashinda,
kwa maana yeye ni Bwana
kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
na mfalme wa wafalme.
Aha, kumbe Yesu ni Bwana wa mabwana.
Oh yes.
Kuna mabwana shamba wengi, kuna mabwana mifugo, kuna mabwana harusi, lakini Yesu ni Bwana wa mabwana. Kuna wafalme wengi duniani, kuna akina Samia, kuna nani huyo wa Kenya, nao ni wafalme, lakini yeye ongeza kingine pale, yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa maana yake tunaabudu mfalme wa wafalme. Hata kama falme zitakataza mwandoze, hatutegemei silaha za duniani, hatutegemei umaarufu wa duniani, tunategemea silaha za kutoka juu mbinguni kwa mfalme wa wafalme. Maana yake kushinda ni lazima. Waliookoka kushinda ni lazima. Mabinti kushinda ni lazima. Kwenye uchumi kushinda ni lazima. Wewe fuatilia tajiri wa kwanza Tanzania mpaka wa 10. Kwa nini hamna mlokole? Na Mungu anasema mali zote ni mali na dhahabu ni za nini? Wewe usinielewe kwamba mchungaji yuko kimwili. Kwani hili jengo limejengwa kiroho hili? Atuongee ukweli, mwingine anasema huyu yuko kiroho anatuhubiri tu mahela, wewe huelewi. Hili jengo hili linapangwa na kunena kwa linakuja basi wewe hela. Kwa tuna haki ya kudai haki zetu, hata kama zimefichwa, hata kama zimegizani, lazima tuzifukuzie kule kule, lazima tudai haki zetu, lazima. Sema amen. Hebu malizia msomaji wangu.
Biblia inaendelea kusema na hao walio pamoja naye.
Na hao walio pamoja naye huyu Bwana wa mabwana, na hao wanaotembea pamoja naye huyu mfalme wa wafalme, maana yake na wenyewe watashinda.
Anasema ndio walioitwa
Kundi la kwanza walioitwa.
na wateule
Hebu sema walioitwa na wateule, na mwisho na waaminifu.
na waaminifu.
Daraja la tatu. Kuna level tatu hapa. Kuna level ya kwanza, mtu unaweza ukapigwa na ugonjwa ukaja kanisani umeitwa. Namna ya Mungu kumwita Mungu ana namna nyingi. Unaweza ukapigwa na wachawi kule ukasema acha nikaombe na walokole, unakutana na Yesu amekuita. Kwa Mungu ana namna ya kuita watu wake nyingi. Huwa namtolea mfano, kuna mchungaji wangu yuko Dodoma sasa hivi, kijana wangu. Yeye alikapenda kashemasi ka kanisani ka Mariamu. Hebu sema Mariamu. Alipokatongoza kakakataa, akasema ushindwe mlegee. Akasema ni dawa nifuate kanisani. Akaja kanisani akafuatilia, ni kama fisi anatema udende. Alipofika kanisani akawa anakuja, kanaimba kwaya na kaangalia style. Siku moja bwawa likatibuka, akaja mwinjilisti mmoja mwanamke, ilikuwa ni Krismasi nakumbuka, akajipinda injili. Yule bwana alinyosha mkono akaokoka humo kanisani hivi. Maana yake hiyo ni kuitwa. Sasa nitoe mfano ili unielewe vizuri, watu wanapenda mfano. Naomba ninyi line yote inukeni hapa. Hii line yote njoni hapa. Pisha hapo kwenye nani? Walioitwa. Njoni wote hapa mliokaa hii safu yote inukeni. Ndio namaliza hivi. Kaeni hapo wote hapa. Simameni hawa. Hawa ndio wameitwa. Hebu sema wameitwa. Siwapigie na makofi na Vigelegele. Yaani maana yake njoni. Hao waliokaa wamezeeka ni wazee hao au hawajaitwa hao? Hebu tusemeni wameitwa. Sauti iko chini. Sema tena. Hawa. Sogeni basi huku kabisa, njoni mpange tena mpaka hapa. Hawa ndio wameitwa. Imesema Biblia walioitwa ni wengi, lakini wateule. Hayo maandiko sinajua. Walioitwa ni wengi, lakini wateule. Ehe. Hem, njoo mzee uliyevaa suti wewe. Afu umependeza. Hizi ni hela hizi. Pigeni makofi. Sasa nataka uniteulie watu kutoka hapa. Watu 10 tu utakaopendezwa nao. Uniletee hapa. Huyu anaanza kuteua sasa. Haya. Sogea hapo. Sogea huku hivi, sogea huku. Binti yangu, sogea huku. Mnihesabie wakifika 10 mnaniambia tayari. Aha. 10 tayari bado? Ameteua sawa. Basi nilikupa nafasi hiyo, mimi ndo kakae. Na yeye ameongezea wa kwake, tupigie makofi. Walioitwa ni lakini wateule bado. Kundi ambalo sasa, ngoja niliseme sasa. Ninyi msikilize, leo sio kuteuliwa. Miaka 5 au miaka 2, kama na miaka 2, ambaye hujala fungu la 10 kabisa. Niko madhabahuni hapa, wanakemea mapepo yanatoka, nina uwezo hata wa kuyarudisha pia. Utakayedanganya, niko madhabahuni. Yule ambaye amekuwa mwaminifu kabisa, hajamwimbia huyu Yesu zaka. Na sasa utani hapo nimeanza kucheka. Hii ni sura ya hatari. Umeelewa vizuri swali? Walioitwa ni wateule ni ngoja wale waaminifu sasa. Naomba waaminifu mje hapa sasa. Miaka 2. Sogea, sogea hapa. Walioitwa ni wateule ni waaminifu ni. Hiyo ndio kuna makundi matatu kanisani. Kuna kundi la walioitwa, wamekuja tu kwenye mwano kama Gideoni alivyoambiwa, hebu tangaza kuna vita, nitafutie maaskari. Wakajitokeza 32,000 makamanda wanatroti wamejaa hasira ya kupambana na adui. Akaambiwa ni wengi hao, fanya mchakato, tangaza. Anayeogopa kule wanakufaka kule hawataniaki, wao wanachinjwa kichwa, tangaza hivyo. Akatangaza, jamani, kule wanaenda kufa na kufa, mwende, mnajua hivyo, unaweza ukarudi umefariki. Wakabaki 10,000 22 wote home. Akaambiwa hata hawa 10,000 ni wengi, peleka kwenye maji, atakayekuwa anakunywa maji ameshikilia na silaha, weka kando. Wakabaki 300 peke yake. Toka 30,000 na ngapi? Sasa umeona mfano, walioitwa ni walioteuliwa ni waaminifu wangapi? Sauti ya juu basi, acha sauti ya kioga. Walioitwa ni wateule ni waaminifu ni. Mwenyekiti, karibu umalizie, nimemaliza.